Naziona tamu, yaani kama nakula chips mayai. Nilikuwa naongea peke yangu, nikikaa bafuni natumia masaa mengi naongea peke yangu, nacheka. Watu walikuwa wananiona mimi chizi, wengine wananihisi kama mimi mchawi. Ila sasa hivi nashukuru Mungu, niko vizuri. Kama sasa hivi navaa napendeza, maana nilikuwa hata sipendi kupendeza, navaa kama kichaa. Yaani hata hereni nilikuwa naona kama naweka jiwe kwenye sikio langu. Lakini sasa hivi najihisi vizuri, mwepesi.
Na umetilia hereni.
Nimekuwa mstaarabu. Ndio.
Pendeza mwenzangu, umetilia bonge la hereni mwenzangu. Maana siku nyingi sana hujavaa. Pigeni makofi.
Na naamini Mungu atanitendea zaidi ya hivi.
Amen. Msumari mwenzangu, umependeza.
Asante.
Pigeni makofi Saumu. Saizi hauwindi mwenyewe.
Siongei mwenyewe, hata sitamani kung'oa nywele. Yaani sitamani kabisa, nishasahau kabisa.
Ushasahau kama nywele ulikuwa unachomoa na unakula.
Ndio, na nilisahau nikilala, nafuatwa na wachawi, wengine nawaona live, wanaambia leo tutakwenda wote, wananiambia hivyo. Lakini sasa hivi ama nalala vizuri sana. Yaani nakuwa na usingizi mzito, yaani nalala vizuri.
Yaani usingizi mzito. Utukufu kwa Yesu. Ulikuwa umepoteza saa nyingine kumbukumbu, hali ikoje?
Ndio. Sasa hivi niko vizuri kusema kweli, sio kama mwanzo. Yaani maana ulikuwa ukiniagiza kitu nikifika pale tumeshasahau.
Ukiagizwa kitu ukifika tu pale umeshasahau.
Nimeshasahau.
Sasa hivi
Sasa hivi yaani kuna uafueni mkubwa sana.
nimekuona juzi napofundisha unaandika, maanake unakumbuka.
Ndio. Ndio nakumbuka mwanzo nilipokuja hapa ulipokuwa nafundisha kuandika, yani nilikuwa niko mzito sana. Kwa sababu yale maneno ya nyuma ulikuwa ukiyaongea nakuwa nasahau. Lakini sasa hivi niko vizuri. Yaani naweza kuongea neno la kwanza ile nikaandika yote, mengine yanakaa kichwani kabisa.
Jamani, Yesu oye! Bwana Yesu oye! Yesu anatutetea sana. Kwa hiyo amesahau hata kama alikuwa anakula nywele hadi akamaliza kichwa chake chote, akaanza kula na za wengine walionyoa, ameshasahau. Yesu ni mzuri, tumuombee Yesu amtunze, Yesu amfanikishe. Nyosha mikono yako, sema: Ee Bwana, wewe unastahili heshima na utukufu na adhama kwa ushuhuda huu. Wewe uko katikati yetu, umemponya ndugu yetu Saumu, umemweka mbali na maradhi. Ee Yesu, umuongoze, umfanikishe yale yote yaliyocheleweshwa na kuugua kwake, ukambariki nayo kwa kasi, katika jina la Yesu. Sadaka yake Bwana ipate kibali mbele zako katika jina la Yesu. Mpe ushindi, mpe afya njema, mpe baraka katika jina la Yesu. Sema amen. Asante sana. Unaweza kuweka sadaka yako pale dada Saumu.
Kuna jambo pia nataka niwashauri.
Karibu. Anataka kushauri.
Ndugu zangu wa Kristo, nilikuwa na washauri kwamba waganga sio watu wazuri.
Naomba ushauri kwa nguvu zaidi hapo.
Ndugu zangu wa Kristo, nilikuwa na washauri kuwa waganga sio watu wazuri. Amina.
Wataulizana, unajua Saumu, wewe umewahi kwenda kwa waganga?
Ndiyo, nishawahi kwenda.
Tupe ile scenario moja waliokuzika kwa mwanandani.
Ndiyo, walishawahi kunichimbia kaburi, wakaweka na mwanandani, maana makaburi ya Waislamu yana mwanandani.
Anawekwa mwanandani ambao unalazwa ubavu. Kwa hivyo walinichimbia kaburi, wakaniweka kwenye mwanandani, wakasema yule pepo wangu alinikumba, kuna muda natoka. Kwa hiyo akija akinikuta pale niko kwenye mwanandani atajua mimi nishafariki. Kwa hiyo hawezi kukaa kwenye maiti. Ataenda kukumba mimi mwingine.
Yaani wanataka kumuongopea pepo kwamba huyu wachimbe kaburi ya Kiislamu, waweke na mwanandani, wakamchukua wakamuingiza mo, wakamzika, wakamlaza mo, ili yule pepo yule anayemtesa akija akute kesha ingia mwanandani huko, pepo ajue kafariki. Kwa hiyo pepo hakai kwa wafu, pepo aondoke. Kwani pepo hajui kama yale maigizo? Na baada ya pale yule pepo alikuacha.
Hajaniacha, ndo kwanza yani mambo yalizidi kuwa magumu. Na mikosi.
Niambie kuhusu yule mganga alikwambia ukate kucha na nywele hapa akazipanda kwa mdoli.
Ndiyo atuambie, nilikuwa mie na alinipeleka. Akasema tukate kucha zetu za mikono na za miguu, alafu tusimame, ilikuwa saa 7, tusimame tuchotane kivuli, utosi wa kivuli, kwenye kivuli utosi tuchotane.
Ati uchote kivuli cha utosi.
Hapa yeye anaweka kwenye kimdoli cha udongo. Kimdoli cha udongo juu kimewekwa hivi kama kimebeba chungu kichwani.
Ulichotaje utosi wa kichwa chako kwenye kivuli?
Tunasaidiana kuchotana na mwenzangu. Yeye anachota cha kwangu na mimi nachota cha kwake.
Alafu mnatia kwa mdoli.
Ndio, tunampa mganga, mganga yeye ndo anaweka juu ya mdoli. Alafu akakizika.
Alafu akamzika mdoli.
Ndio.
Ukapona.
Sijapona.
Yule mwingine aliyekwambia utambae kichawi ni mganga wa wapi?
Wa Tanga, tulienda Tanga na baba yangu. Ndio akaniambia nao wanakuloga hivyo hivyo na wewe ujilogoe hivyo hivyo. Usote kama mchawi, nisikie hivi.
Kwa hiyo unajua ulisota.
Ndio.
Unakumbuka uliposota?
Ndio nakumbuka.
Kwa hiyo hivi nyinyi mnajua wachawi wanasotaje? Hebu waonyeshe. Ngoja muone walipomwambia hivi asote kama wachawi wanaomloga. Mmeona wanaposota? Ukikaa mwisho wa kanisa ndio na mitoto yake. Hebu sota tena mtumishi. Ndivyo wanavyologa hivi. Kwa hiyo baada ya kusota hivyo ikawaje? Hujafanikiwa. Simama mtumishi wa Mungu. Wachawi. Kwa hiyo mmeona ushauri huo? Waganga sio? Sijasikia waganga sio? Wanakuzika makaburini. Hamna majawabu.
Walishaniweka nusu uchi. Wengine walishaniweka nusu uchi.
Walikuweka nini?
Nusu uchi wamenivisha kaniki. Tena hapo ndo maradhi yangu yalipoanza nilipokuwa mdogo.
Wakakuvika kaniki.
Wananiacha maziwa wazi, wanaangalia.
Wanakuacha maziwa wazi. Wanajifanya wanakuagua.
Wanakuchanja, wanajifanya wanakuchanja, nataka waone maziwa yako, wachanje maziwa.
Wanachanja hadi maziwa.
Wengine mpaka
Waganga washindwe kwa jina la Yesu. Hamna msaada ulipata baada ya kuchanjwa maziwa.
hamna msaada wote. Wengine mpaka waliniambia vua nguo niwe uchi.
Da, pole.
Yaani watu wabaya kwa kweli. Sio wazuri hata kidogo. Na ukienda utajuta katika maisha yako.
Rudia tena hayo maneno.
Na ukienda kwa waganga utajuta katika maisha yako.
Ukienda kwa waganga utajuta katika maisha yako. Bora kwa Yesu. Kwa Yesu ulipokuja tulikupa masharti gani?
Hujanipa masharti yoyote.
Hatukukupa masharti yoyote. Ulitoa shilingi ngapi kupona?
Hujatoa hela yoyote.
Hujatoa hela yoyote. Piga Yesu makofi ya shangwe. Jamani, ushauri wa dada Saumu mmeuchukua? Mungu akubariki dada. Asante sana. Na mimi nakuunga mkono kutoa sadaka mwenzangu.